Alaikum ndugu mpenzi mwanafunzi pamoja na mwalimu wa Kiswahili, tunaendelea hasa na uchambuzi wa Bembea ya Maisha tukiwa katika mtiririko wa vitushi, na sasa pamoja na wanajopo wenzangu tunakwenda katika sehemu ya nne ambayo ndio ya mwisho katika Bembea ya Maisha, tamthilia ambayo imeandikwa na Daktari Timothy M. Arege, na hasa tunataka kuangalia kwamba hii sehemu ya mwisho ambayo ni ya nne, maonyesho yake ni matatu na kila onyesho ni matukio gani yanayotokea, na hasa katika ule mchakato pia tuangalie mandhari yanajitokeza vipi na umuhimu wake. Kwa hivyo wanajopo, moja kwa moja bila kupoteza muda, nafikiri tuingie katika onyesho la kwanza, na katika ile onyesho la kwanza nimkaribishe dada yetu Bi Alembi, pengine utuanzishie mambo gani yanayotokea.
Asante.
Naam.
Asante. Onyesho la kwanza linapoanza katika sehemu ya nne, tunafahamishwa kwamba mandhari ni kule kijijini na nje ya chumba cha udongo. Ni nyumbani kwake Luka.
Ukurasa wa 59 eh?
58 hadi 64.
Na nane, naam, na nane, naam.
Ni nyumbani kwake Luka. Kisha tunapata kuna Ben na Yona wamemaliza kushiriki naye chakula. Hawa ni wazee, ni wanarika. Luka mwanaume wa miaka 65.
Na pia kuna pengine tu kwa mwanafunzi na mwalimu kwamba kuna wahusika hapa ambao ndo tunatagusana nao mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Kuna Luka huyo na kuna Ben.
Katika sehemu hizo zingine za awali zote hawajatajwa mahali, sasa ndo tunakutana nao mara ya kwanza.
Beni ana hawapo. Beni ni mzee mwenye miaka ya 63, Luka 65 naye Yona 66. Kwa hivyo ni kama watu ambao wana umri ambao wanakaribiana. Kwa hivyo wote ni wazee ama wana mambo ya kuingiliana ambao ni sawa. Kwa hivyo wameketi, wamemaliza kula chakula cha mchana. Kwa hivyo wanazungumza. Wanapozungumza kuna jambo linajitokeza kwamba siku hizi mavuno hayaonjwi na wazee kama kitambo, pale mabadiliko ya Bembea. Kitambo wanajadili jinsi mavuno ya kwanza yalikuwa yakionjwa na wazee na kutoa, lakini sasa mambo yamebadilika.
Mila na desturi hizo eh?
Ndiposa Ben anaendelea akisema kwamba watu sasa wamezitupilia mbali mila na desturi. Wanasema dini zimekengeushwa na watu, wanaziona mila kama chafu. Watu wanaona kwamba ukiingilia mila ni kama kwamba umepotoka, sababu nadhani ya dini ambazo zimekuja
Aha. Dini kwamba dini zimekuja kuzififisha zile mila
kufifisha mila sana, kama kwamba hazipo. Lakini Luka anasema kwamba mwacha mila ni mtumwa. Kwao hawa wazee wana afadhali washikilie mila,
na wanajopo. Kwa hivyo kutokana na hili mgogoro unatokea kati ya tamaduni
Baina tamaduni na dini.
ukale na usasa.
na dini, na pia kuna swala la ukale na usasa.
Kale na usasa.
Kisha Ben anaona kwamba vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila, hawajali asili yao, kwao uzungu.
Vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila.
Tayari vilivyopo havina chochote. Watoto wa siku hizi hawajui asili yao, hawana lao, wanafikiri uzungu ndio ustaarabu.
Hiki ni kizazi cha njia panda za kitamaduni. Wana kila utamaduni isipokuwa wao. Wajukuu wangu walikuja wakati wa likizo, na nilitambua kwamba hawajui hata neno moja la lugha yetu. Tuliishi kuongea Kiswahili, Kiingereza hapa na pale katika hii ardhi ya wazee wetu. Ajabu zaidi, hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo. Kwao wao wote ni kondoo.
Afadhali hao. Mjukuu wangu hatofautishi kati ya kondoo, mbuzi na umbwa. Wote hao kwake yeye ni umbwa.
Hiki kizazi cha sasa kimeiga kila kitu isipokuwa utamaduni wao. Wameiga mambo ya kigeni, lakini utamaduni wao ndio tunaambiwa kwamba hawawezi tofautisha kondoo na mbwa na mbuzi.
Aha.
Hawa ni watoto wa sasa, kizazi cha sasa. Sijui kama ni kweli. Wanazungumza Kiingereza tu na Kiswahili. Wakienda mjini wanasahau kila kitu. Hata wale ambao wametoka huko, wakati wanakuja mjini wanasahau kila kitu.
Aha, cha kijijini. Na ajabu ni kwamba hata pengine kuna wengine ambao wakisha kuja mijini hawataki kurejea vijijini.
Wanasahau yote waliofunzwa mjini. Mjini tunaambiwa kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi mjini, watu wanashughulika, watu waone kama mambo yamezidi, watu wanaraukia vibarua sababu ya maisha mjini. Hauna wakati wa mambo mengi.
Na ndio maana jambo hili linaathiri ulezi eh?
Ulezi,
Beni,
Aha.
unaraukia vibarua asubuhi, unatoka mapema, unarudi usiku.
hata Beni analalamika kwamba kazi ya ulezi imeachia mayai.
Analalamika. Imwachiwa mayaya, ni yaya ndo ana. Kwa hivyo maisha mjini kulingana na Beni anaenda mbio. Yaya atamfunza. Usahau kwamba wakati tuko Katika harakati zetu za kazi kama wazazi, yaya atamfunza mtoto kile anachotaka hata
Mhm.
Mhm.
kulingana na kitabu.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo ulezi wa mjini una shaka ni mbio, lakini Luka anaona kwamba mabadiliko ya kijamii
Mhm. Mm.
kama kwamba yanamwathiri mtoto hasa wa nini, wa kike.
Mm.
Na pia anasema mabadiliko ya kijamii kwa sasa
Kusoma maneno ya Luka.
Mhm.
yamemuinua mtoto wa kike kwa sababu jamii imepata mtazamo mpya,
Amemuinua sana mtoto wake.
Sasa hafungwi, hajafungwa.
si kama kitambo, hajafungwa.
Aha.
Na hasa wanaashiria, nafikiri katika mdahalo wanaashiria hawa wazee watatu wanaanza, kila mmoja anapigia upato na kusifia watoto wake.
Mhm. Mhm. Watoto wake, aha.
Kwa hivyo umeinua,
Naam,
Mhm.
maanake mtu wa kike sasa anaweza rithi mali, anaweza enda shule.
naam, na nafikiria kwamba kuna ucheshi fulani pale ambapo mzee Beni anadai kwamba mwanawe yeye ni injinia.
Mwanangu mkubwa si ni injinia?
Injinia wa nini? Je, afanye kazi kule kiwandani wanakochinjia kuku?
Kwani uinjinia ni nini? Si kuendesha mitambo. Mwanangu anaendesha mitambo humo kiwandani, bila yeye halifanyiki jambo. Ni injinia wa kutegemewa.
Basi ni uinjinia huo.
Usimdanganye mwenzio, huyo ni fundi wa mitambo tu, si injinia.
Injinia sio fundi wa mitambo. Mna nini nyinyi? Ah,
Na Luka ambaye anamkumbusha hivyo, anafurahia sana kwamba siku hizi Neema anakuja hata anaendesha gari, kwamba Neema anamfurahia sana Neema licha kwamba si mtoto wake.
Mm. Mhm. Naam.
Tunaona kwamba yeye ameathirika na mabadiliko moja kwa moja.
Mm.
Tofauti na Beni ambaye bado mguu wake bado ni kigugumizi kidogo.
Kabisa. Ni kigugumizi eh?
Yeye anaona mabadiliko haya ni mazuri. Juzi Neema amekuja akiendesha gari
Naam.
Akiendesha gari.
Na nafikiri
kwenye mji. Mm.
mwanafunzi pamoja na mwalimu, kile ambacho wastahili kutambua ni kwamba mchezo ulipoanza, jamii na tamaduni zilikuwa zimeshikilia yani kabisa kuhusu mila hasa dhidi ya mtoto msichana,
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Wa msichana wa
Wa kike. Mhm.
lakini mchezo unapoelekea mwisho, ni muhimu kabisa mwanafunzi na mwalimu utambue kwamba sasa ule mtazamo unaendelea
kike.
Umeanza kubadilika.
kubadilika, na mwandishi nafikiri amechora kwamba mwishowe jamii inakuja sasa inakubali kuacha zile mila na tamaduni ambazo zimepitwa na wakati, mojawapo ikiwa nafasi ya mwanamke katika jamii.
Mhm. Mhm.
Hata Luka anasema
Mhm.
Mhm.
tamaduni na desturi zetu zinazidi kuyakubali mabadiliko. Maanake
Ah.
Mhm.
zamani mtoto wa kike alikuwa anategemea mfuko
Mm.
Mhm.
wa mumewe, lakini sasa mambo ni tofauti.
Kweli.
Hata Yona mwenyewe anasema, nakumbuka siku za ujana wake
Mhm. Mm.
Mhm.
akienda shule asubuhi na kiboko, lakini mambo sasa yamebadilika kabisa.
Aha.
Ni kwamba siku hizi huwezi ukamrudi mtoto kwa bakora tena.
Mhm. Bakora.
Wezi.
Ah.
Na kutokana na hilo pia huyu Yona sasa ndiye anatusimulia kwa kinywa chake kwa mara ya kwanza kwamba mabadiliko yake yalitokea kuanzia kule chuoni.
Mm.
Yalianzia kule chuoni, anasema.
Nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia katika dini. Hata tulikuwa tunahubiri.
Kisha ukateleza mara moja,
Haikuwa mara moja mnavyofikiria. Ilianza pale chuoni. Wenzangu walinipa mvinyo, kunirai kuonja ulevi. Mwanzo nilikataa, lakini wakanizidi maarifa. Basi pole pole nikaanza kuushiriki, lakini kwa kujificha. Nilipotumwa kufanya kazi na kuanza kupitia mitihani ya familia, ulevi ukageuka uraibu mpaka pale ulipofika kunifanya mtumwa.
ukaacha kazi.
Nilishindwa kuingia kazini kila siku. Nilishindwa kuishi bila kulewa. Nilikuwa mtumwa tu.
Siku zile mkeo alikuvumilia kweli.
Angefanya nini? Kilikuwa kipindi kigumu. Alisaidia kulea na kusomesha watoto, mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba. Naye ndio huyo kashika njia kupeleka maziwa na bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye chombo kingezama. Ni kwamba tu siwezi kumwambia, maana atajishaua.
ndio maana ameganda huko muda wote huu.
Si neno, yeye yuko kwa watoto wake, mimi niko kwangu.
Asipokuwa huko, wewe unataka awe wapi? Hiyo ndiyo raha ya kusomesha.
Kwa hivyo kwa onyesho ile anatuonyesha kwamba mabadiliko yake yalianzia kule.
Mhm.
Yalianzia kule.
Unavyosema Mwalimu Kegode ni kwamba na pia kutokana na hilo zile changamoto za kifamilia zikawa zimesababishwa na ule ulevi, na pia Beni anamkosoa Neema kwa kumweka Sara mjini.
Mhm. Mm.
Kulingana na Beni, Neema, Sara hastahili kwenda mjini na kumwacha mmewe kijijini,
Mhm.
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 na anahisi kwamba, nafikiri Beni yeye, tunapoendelea bado mtazamo wa utamaduni bado umo ndani yake, lakini huenda
Mhm.
Mhm.
pengine mwishowe atafanya kubadilika, lakini kufikia sasa anahisi mpaka anamwambia ingekuwa ni mtoto mvulana uliye naye hawezi
Mm.
Kukuacha hivi.
kukuacha hivi kwamba wewe unateseka tu hapa kijijini, mkeo amekwenda mjini na anaishi vizuri na mabinti zake kule, wewe umeachwa hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo anahisi kwamba Yona astahili kuwa pale kijijini akiwa ameachiwa kazi zote na mkeo amekwenda mjini.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Anakosa anasahau kwamba mke wa Yona amekwenda kutafuta matibabu.
Na hata hilo Yona anamkumbusha kwamba anamtetea Neema, anamwambia kwamba mke wangu Sara ameenda mjini, hajaenda starehe, ameenda matibabu.
Hajaenda starehe.
Mm.
Ni tofauti na anavyo hapo awali. Na hivyo basi inaonyesha pia hata yeye ameanza kubadilika kumtetea mkewe.
Hata Luka anasema kumbe watoto ambao tulidharau
Mhm.
Aha.
Mhm.
sasa ndio wamekuwa nyota.
Naam.
Kwa hivyo sasa kijiji kina mwanga, sababu watoto ambao tudharau wa kike, wa jinsia ya kike wameinuka. Kwa hivyo ni kama kwamba kijiji kina mwanga.
Kabisa. Na wanahisi vizuri kwamba
Mhm.
Mm, mm,
mabinti zake Sara na Yona wamefaulu vizuri maishani na hata masomoni,
Mhm.
mhm,
na hata wanapokuwa kule nje wanawasifia
Mm.
mhm,
Wanawasifia kabisa.
kuona kwamba wao wameleta taa katika kijiji chao au nuru
mm,
Mhm.
mm, mm,
au mwanga. Kwa hivyo waonea fahari sasa,
Mm.
mhm,
Mhm.
tofauti na awali ilivyokuwa.
aha, mm,
Mm. Pale mwisho tunaona Luka anasema watoto wote ni wetu, wawe wasichana wavulana ni wetu.
mm, mm,
Hata anafurahia anasema basi sisi tunywe.
mhm,
Basi ule mtazamo sasa umegeuka wa kijinsia, sasa watoto wote
Ule mtazamo umegeuka wa mhm.
wako sawa.
wanaonewa fahari vizuri sana.
Mhm,
Kwa hivyo wanasherehekea pale
Naam.
mm.
na kusema mashamba yao yabarikiwe japo
Yabarikiwe.
Ehe.
Alafu je, tunaweza sema kwamba huku kusherehekea pia ni hatua za mwisho mwisho za kusherehekea pia hayo mabadiliko, kwa sababu pale mwisho anasema kwamba watoto wote ni wetu.
Mabadiliko ambayo wameyakubali sasa.
Ni wetu.
Kwa hivyo wamekubali yale mabadiliko.
Watoto wote ni wetu, ni fahari yetu.
Mhm,
Naam, tule na tunywe.
Sisi leo tule na kunywa.
mhm,
Aha.
Na anasema na kucheza na kufurahia mazao yetu,
mhm, mhm,
Na hata hao mazao inaweza ikawa jazanda.
mazao jazanda ya watoto wetu.
Naam, jazanda watoto wetu.
mm,
Asante sana Mwalimu Kegode.
Aha. Mm.
mhm,
Naam, nafikiri sasa wanajopo tuko sawa kabisa.
mhm,
Tuendelee kupiga hatua sasa, tuangazie mandhari. Vipi mandhari yamejitokeza na vile vile hasa tuangazie ni vipi mandhari haya yamechangia kukuza nini.
Mhm.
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 Naam, moja kwa moja pengine Bi Alembi.
Kuna mandhari hapa ya kujumuika pamoja.
Mhm.
Ya mandhari yanakuza ile hali ya kujumuika pamoja.
Mhm.
Tupata ni wazee wamekuja pamoja, Yona, Luka na Ben wanakuja pamoja kushirikiana na kujadili mambo mengi.
Swala la ushirikiano.
Kule ushirikiana pia ule mtiririko bado wa vitushi, mtiririko wa hadithi. Kwa hivyo na pia katika mazungumzo wao, katika
Mhm.
Naam.
mandhari, utamaduni unajitokeza
Naam. Kweli kabisa.
Mhm.
kwamba kulingana hapo mbeleni mwanamke alikuwa hivi na hivi na hivi, lakini sasa watoto,
Na pia kuhusu watoto, vipi mila zimebadilika, tamaduni baada ya ile dini kutokea.
mambo yamebadilika, mabadiliko mengi, watoto hawajui lugha yao asili, hawajui kutofautisha, wanakienzi zaidi Kiingereza na Kiswahili kuliko lugha zao.
Naam, maudhui ya umaskini pia kupitia nyumba ndogo ile ya Luka ya udongo.
Nyumba ya udongo wamesema, nyumba ya udongo.
Aha.
Kwa hivyo kuna maudhui ya umaskini hapo yamekuzwa, malezi mabaya watoto.
Pia malezi mabaya hivi kwamba wajukuu hawafahamu mila na tamaduni,
Mhm.
Utamaduni,
Watoto.
kwa hivyo wazazi wa kisasa wanalaumiwa.
aha.
Mhm,
Wanalaumiwa, mayaya
Aha.
mhm, mhm.
wameachiwa shughuli tu ya kulea watoto.
Kuna mbinu rejeshi.
Mhm.
Pale ni mbinu za kimtindo ambazo zinajengwa na mandhari, eh?
Mhm. Mandhari.
Mbinu rejeshi ipo
Mm. Kwa hivyo mbinu hiyo rejeshi imeturudisha kwa nyakati hizo za kitambo.
kitambo.
Mhm.
Walikuwa wana mhm.
Na pia Yona anaporejelea enzi zile alipokuwa mwalimu
Mhm.
Aha.
na hasa alipoanza ulevi pia, nini
Aha.
Mhm.
Kwa hivyo tunaona kupitia kwa mbinu rejeshi, alafu tunaambiwa pia kwamba na hawa wazee hapo awali walikuwa na keti na kubariki mazao.
kilichochangia?
Siku hizi ile hali inafifia.
Haipo,
Kwa hivyo
Lakini sasa ni kama wanaifufua tena, eh?
imebadilika. Mm.
wanaifufua tena. Hatukujua hilo. Alafu pia wajua katika mandhari hii imetambua wahusika wapya wawili, Beni na Luka kabisa.
Kabisa.
Mm.
Kwa hivyo utaona ni jukumu la mandhari haya, kupitia kwa mandhari haya tunatambulishiwa wahusika wengine wawili na sifa zao.
Naam. Na sifa zao, kwa mfano kama Luka, yeye ni tunaweza tukasema kwamba yeye ni mshirika,
Mhm.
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 yaani mtu ambaye anapenda kuja pamoja na wenzake na kushiriki
Aha.
Mhm.
katika hafla na shughuli mbalimbali.
Aha.
Mhm.
Kweli kabisa.
Alafu pia Yona bado kwa mfano Yona yeye ni mwenye majitapo,
Mhm.
Mhm.
na hapa anajitapia kuhusu nini?
Mtoto
Watoto
Watoto wake wa wasichana
wake. Mhm.
wake na walivyofaulu na
waliofaulu. Aha.
Pengine ule ushirika wa samani mwalimu, ushirika wa Luka ni nyumbani kwake Luka. Kwa hivyo Luka ndiye
naam, yeye ndo amealika wazee wenzake
Aha.
amewalika, ama hata kama kualika, hata kama walikuja pale, amewapa chakula.
Mwalika.
chakula
Mhm.
Kwa hivyo kuna ule ushirika
Mkarimu pia.
kabisa.
mkarimu pia.
Ni
Mm.
Ah.
mkarimu ni karimu kwa
Naam.
Yeah.
kuwapa ile pia
Mhm.
Na Beni, je, Beni sifa zake zimejitokeza vipi katika mandhari haya?
chakula pia. Beni mwenye majitabu.
Ah, mwanawe injinia.
Anaona mtoto wake ni injinia, licha ya kwamba ni fundi wa kawaida tu.
Ah.
Kwa mwenye wanasema mtu ambaye anatamani makuu,
Eh. Mhm.
Eh, eh.
anatamani makuu ambayo hayajafika, yeye anatamani tu.
Mhm.
Anasema bila mwanaye alifanyiki jambo.
Mm.
Na pia kuna ile swala la ujuha ujuha, eh?
Mm.
Ehe.
Ati ni injinia wa
Ujuha hivi kwamba
Pumbavu fulani.
kutegemewa.
upumbavu fulani kwamba, lakini huenda ikawa pengine swala la
Mm.
Ehe.
ucheshi lipo la upumbavu ule umeleta ucheshi,
Eh.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo mwandishi ametupa ucheshi kidogo.
ucheshi na hata kutaka kuona kwamba chako ni chako tu, hata kama kibovu bwana,
Mhm. Mm.
Mhm.
Bado ni chako tu.
we kisifie tu.
Aha.
Mm.
Mm.
Alafu pia tutaona sifa ya huyu bwana Luka.
Mm.
Huyu Luka anakaa mtu mkweli tu, anakuambia ukweli, huyo si engineer.
Mm.
Anamwambia moja kwa moja.
Kabisa
Mm.
Aha.
kabisa.
Alafu amepokea mabadiliko.
Mhm.
Amepokea mabadiliko.
Vizuri sana. Naam, nafikiri mwanafunzi na mwalimu unaendelea kupata uhondo. Kwa hivyo huo ndio mtiririko wa onyesho la kwanza sehemu ya nne.
Mm.